Naitwa Joyce Komanya, ni afisa programu mwandamizi dawati la uwajibikaji wa makampuni na masuala ya mazingira. Na leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuko hapa na wadau kutoka maeneo mbalimbali, kutoka asasi za kiraia ambazo zinafanya kazi kwenye sekta ya uziduaji, yani extractive sector, na tuna mjadala kuhusu, tumefanya utafiti kuhusiana na upatikanaji wa nafuu kwa waathirika ambao wanatokana na shughuli za kwenye maeneo ya sekta ya uziduaji, kwenye maeneo ya sekta ya extractive sector, yani access to remedy kwenye extractive sector. Na kwa hivyo tulipita baadhi ya mikoa ambapo tulipita Geita, tulipita Mtwara, tulipita na Mara kwenye sekta ya uziduaji kwenye maeneo ya madini pamoja na gesi, kuangalia ni kwa namna gani Watanzania au jamii zinakuwa zinaathirika kutokana na shughuli za makampuni katika sekta ya uziduaji. Kwa hiyo ripoti hii inatuonyesha ni jinsi gani tutumie njia gani ambayo itaweza kuwa na manufaa kwa ajili ya kuwapatia wale waathirika nafuu ya fidia na nafuu ya maisha yao kutokana na shughuli za makampuni. Kwa hiyo tutajikita kwenye mjadala huu kuona au kuangalia ni kwa namna gani hawa waathirika wanaweza wakapata fidia zao kwa njia za mahakama au njia zingine zisizo za mahakama ambazo ni halali, zinaweza zikawasaidia mwisho wa siku kuweza kupata fidia na kuwarudisha kwenye hali ambayo imetokana na athari ya shughuli ambazo zinatokea kwenye sekta ya uziduaji, maeneo ya migodi na maeneo ya gesi pamoja na maeneo.
Naitwa Joram Michael, natokea katika shirika naitwa VSO, Voluntary Service Overseas. Nimepata fursa leo kushiriki katika activity ambayo imeandaliwa na LHRC juu ya Access to Remedy. Na katika shughuli ya leo kuna vingi ambavyo nimejifunza, lakini nikichukulia katika mazingira ambayo nimetoka katika mradi ambao tunaofanya ambapo unazungumzia uwajibikaji, nagundua kuna tatizo kubwa sana ambalo linahusisha masuala ya uwazi, uwajibikaji kutoka kwa watu wenye mamlaka kwenda kwa wananchi ambao wanawahudumia. Na hasa katika hii sekta ya uziduaji nimegundua taarifa haziwafikii wananchi, na baadhi ya viongozi ambao wana mamlaka kuwafikishia wananchi taarifa hawafanyi majukumu yao. Naweza nikatolea mfano katika sekta ya uziduaji kwamba wananchi wanatakiwa kabla ya mwekezaji kuanza kufanya kazi wapate ripoti ya ukaguzi wa mazingira, tunaita EIA, Environment Impact Assessment, ambapo hapo wananchi wana mamlaka ya kusema kwamba hii haijakaa vizuri, iweze kurudiwa, taarifa iweze kufikiwa. Lakini hiyo ni kwa wachimbaji wakubwa na wakati, kwa mujibu wa sheria ya madini kifungu cha 54 41, ambapo pia inawataka na hata wachimbaji wadogo kuandaa mpango wa kutunza mazingira. Sasa hizo taarifa zote haziwafikii wananchi na wananchi hawazifahamu. Kwa sababu hizo taarifa hawazifahamu, madhara yanayowakumba wanashindwa namna gani ya kwenda kudai haki zao, moja. Lakini mbili, wanakosa namna ya wao kujizuia na matatizo ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wa serikali, ni jukumu la viongozi wa wawakilishi wa wananchi, madiwani na wabunge, kusimamia hizi taratibu ziweze kuwafikia wananchi, waweze kufahamu haki na wajibu wao, na viongozi waweze kufahamu haki na wajibu wao. Kwa maana bila kufahamu hivyo vitu, wananchi wanakosa haki zao za msingi za kimaisha, ambao tunasema ni human rights ambazo wanazo. Kwa uchafuzi wa mazingira, utumiaji wa mercury katika vyanzo vya maji unawapelekea wananchi kupata matatizo ya ngozi, matatizo ya afya. Lakini hiyo yote inatokana na kutosimamia sheria vizuri na kutokuweka masuala uwazi na uwajibikaji katika hali sahihi. Fanyike hili haya mambo yaweze kwenda vizuri, ninashauri viongozi katika ngazi zote, tukichukulia katika level ya wananchi kama ilivyoelekezwa katika ibara 145 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, mamlaka yarudi kwa wananchi, lakini wale viongozi wanaosimamia wananchi wapatiwe semina za mara kwa mara ambazo wao wataenda kuzifanya mara kwa mara kuwapatia wananchi taarifa zinazohusu za kimsingi. Na katika hili limekuwa likizungumzwa, uweke utaratibu maalum, kiongozi apatiwe lengo la kufikia wananchi kadhaa, na huyo kiongozi afanyiwe assessment ya kuhakikisha kwamba hao watu wamefikia, na wananchi wapate kuulizwa kama wameridhishwa na taarifa ambazo wamezipata. Kwa sababu mwananchi akipata taarifa ni kwamba umewapatia uwezo, umewaempower wao kuweza kutatua matatizo yao wenyewe. Lakini pia katika kutatua mazingira hayo, makampuni ambao wao wanawajibika katika namna moja au nyingine kuwafikia wananchi na kutekeleza majukumu yao ya awali, wayaweke katika hali ya uwazi na waweze kuwajibika.
Taarifa za kutatua migogoro ambayo ipo ndani yao waweze kuiweka wazi, lakini na pia wafanyakazi wao waweze kuyafikia, na taarifa zote ambazo zinahusu zinaathiri mazingira ya biashara na ya kiuchumi katika hayo maeneo ziwekwe wazi, ili mambo yakifanyika katika utaratibu mambo yaweze kutatuliwa.
Majina naitwa Nuru Malo, ni wakili lakini nafanya kazi katika shirika moja linaitwa Tangible Initiatives for Local Development. Siku ya leo tulikuwa na mjadala kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika sekta za uchimbaji wa madini. Tunajua nchi yetu ina rasilimali nyingi na uchimbaji wa madini mbalimbali kama tuna dhahabu, lakini tuna almasi, lakini tunachimba mafuta katika migodi mbalimbali. Tunajua kuna migodi yetu ya uchimbaji wa gesi kule Mtwara, lakini tuna dhahabu na almasi kutoka kanda ya Ziwa, migodi kule Shinyanga, lakini tuna North Mara, lakini kuna migodi mingine kanda ya juu kusini kwa maana ya Mbeya. Baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili wananchi ambao wanaishi katika jamii zinazozunguka biashara hizi za uchimbaji tulizoziona leo, tumeona kwamba kuna uvunjifu wa haki za kibinadamu ambapo tunaona kuna wananchi wamepigwa risasi, lakini tunaona kuna uchafuzi wa mazingira, lakini tunaona vile vile kuna uharibifu wa mazingira unaenda kuwanyima wananchi haki zingine. Kwa mfano, wanakosa maji safi na salama, lakini wanapata magonjwa mbalimbali, lakini wengine wanaoajiriwa katika sekta hizo wanakuwa hawapati haki zao kwa wao wakiwa kama waajiriwa katika sekta hii. Basi changamoto ni nyingi, lakini mimi niende moja kwa moja ni namna gani tunaweza tukatatua hizi changamoto. Tukiangalia namna kutatua hizi changamoto, changamoto hizi zipo kimifumo, kwa maana kisera na kisheria, lakini vile vile inakuja katika kiutendaji tunapokuwa tunatekeleza hizi sheria na sera zetu. Kuna mapungufu, lakini kuna shida katika utekelezaji. Moja ya suluhisho ninaloliona mimi, cha kwanza, hebu tuangalie kwanza, je, sera zetu na sheria zetu zipo kwa ajili ya wananchi, zinamlinda vipi wananchi? Lakini vile vile zinajitoshelezaje? Je, zinajitosheleza kuwalinda wananchi wetu? Kama hazijitoshelezi, tunalo Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi liangalie namna kurekebisha hizi sheria na sera kwa ajili ya kumlinda wananchi, kwa sababu rasilimali zipo ili ziweze kuwasaidia wananchi. Kama wananchi watakuwa wanaathirika zaidi, basi inakuwa ni changamoto kwa maendeleo ya taifa. Lakini kitu kingine, tuna wadau mbalimbali wanaofanya kazi katika sekta hii ya uchimbaji. Tunao na mabaraza mbalimbali ambao yanasimamia masuala ya mazingira, masuala ya kazi katika sekta hii. Basi tukae kwa pamoja, kila mtu afanye kazi katika nafasi yake kwa ajili ya kutatua changamoto hizi, hasa hasa katika masuala ya mazingira. Tunaona athari kubwa sana, kwa mfano katika vyanzo vya maji, watu wanapata changamoto nyingi za kiafya kwa kuwa maji yanachafuliwa. Basi wawe wazi kutoa taarifa ambazo ni sahihi, lakini vile vile kuchukua hatua kwa hizi sekta zinavyofanya kazi na vile zinavyoharibu mazingira ili kusudi kuwalinda wananchi. Lakini vile vile hapo watoe elimu, ambayo elimu hii sio kutoa elimu tu, iwe elimu inayotosheleza lakini endelevu, ili watu waweze kuwa na taarifa sahihi, uelewa sahihi, waweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini vile vile Sisi kama Watanzania tuna wawakilishi wetu ambao wao wanashiriki moja kwa moja katika kufanya maamuzi makubwa katika serikali yetu, ambao ni wabunge wetu. Basi tushirikiane na wabunge ili wajue hizi changamoto zetu, watusemee kwa serikali. Lakini vivyo kwa kuzijua hizi changamoto, wanapoenda kujadili kuhusu hizi kuhusu sera na kuhusu sheria, basi watunge na kupitisha sheria na sera ambazo zinaenda kurekebisha changamoto tulizo nazo, ili kusudi tuwe na rasilimali madini, gesi, lakini vile vile hizi rasilimali tuzitumie kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, lakini vile vile tuwalinde wananchi wetu. Lakini vile vile nitoe ushauri kwa serikali. Sisi kama Tanzania tunaingia katika mikataba mbalimbali ya kikanda lakini na ya kimataifa. Basi tuangalie sheria zetu zinaendana vipi na mahitaji na zile mienendo, yani vitu hiyo mikataba yetu inatutaka nini na sisi tuna sheria zetu na hizi sera zetu zinaendana vipi na hiyo mikataba na tunawalinda vipi wananchi. Lakini vile vile hawa wawekezaji wanaokuja kuwekeza Tanzania hapa wengi ni watu kutoka nje. Tuhakikishe wanafata sheria na taratibu za nchi. Nikija katika upande mwingine, kwa wale ambao tayari sasa ni waathirika wa matendo ambayo yako kinyume na haki za binadamu, lakini vile vile wamefanyiwa vibaya katika kazi zao, tunazo namna ambazo wanaweza kuzipitia wao kupata haki ambazo inaweza kupitia mhimili wa kimahakama, lakini kuna zile ambazo ni nje ya muhimili wa kimahakama. Basi wananchi tuwaelimishe sisi wote kwa pamoja ili waelewe anapokuwa labda amepoteza haki zake, amenyanyaswa, amefanywa kama mnyama katika ardhi yake ya Tanzania, ajue anaanzia wapi, lakini tuwe tayari kuwasaidia. Na katika mihimili yetu ya kimahakama tuhakikishe tunafanya kazi ambayo hawa waathirika wataweza kupata haki zao. Lakini na kwa wale ambao tunafanya nje ya mahakama, basi tuweze kuwapokea na kuwasaidia na tutengeneze sheria na taratibu ambazo zina mazingira wezeshi kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu ambao wanakuwa wameathirika, kwa mfano kupigwa risasi au wamenyang'anywa ardhi zao, basi waweze kupata haki zao.
Naitwa Patience Mloe, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mdau mkubwa katika sekta hii ya uziduaji. Kwa mada ambayo leo tunaijadili hapa pamoja na wadau mbalimbali juu ya kufikia haki, kwa maana access to remedy, ni mada muhimu sana katika sekta ya uziduaji, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi za ukiukwaji wa haki za binadamu, hususan katika maeneo ambayo yanapatikana rasilimali hizi za mafuta na madini mengine, kwa mfano dhahabu. Sasa changamoto kubwa ambazo zinazunguka wananchi wanaopata madhara moja kwa moja na shughuli za uchimbaji ni nyingi, hususan shughuli hizi za uchimbaji wa madini ya dhahabu. Unakuta wananchi wanaozunguka maeneo haya wanaumizwa, wengine haki zao zinakiukwa, kuna uchafuzi wa mazingira, watu wananyang'anywa ardhi zao, lakini hata wafanyakazi wanaofanya kazi wanapata athari za kiafya, lakini kufukuzwa kazi mara kwa mara bila kufuata utaratibu ni changamoto ambazo zimeyazunguka maeneo haya ambapo shughuli za uziduaji zinafanyika. Sasa kutokana na hizi changamoto yanatokea mambo mengine mengi, kwa sababu wananchi ama wahanga ambao wanakumbwa na haya hawajui ni wapi waende kulalamika ama wapi waende kutoa taarifa hizi kwa ajili ya utatuzi wa hizo changamoto ambazo zinajitokeza. Sasa hii inapelekea watu kukosa haki kwa muda, kwamba hawapati haki kwa muda stahiki, na madhara yake ni makubwa. Kwa mfano madhara yanayotokana na changamoto za uchafuzi wa mazingira inapelekea kuwa na athari kubwa sana za kiafya kwa wananchi, lakini pia mali pamoja na viumbe hai wengine kama mifugo ama uoto ule wa asili ambao unazunguka maeneo haya, hata mazao pia. Sasa hii ni changamoto kubwa sana ambayo inahitaji kuwa na mjadala wa kitaifa ili wadau waweze kuelewa kwa kina nini kifanyike pale wanapoona kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Na hivi vyombo tunavyosema vya kufanya maamuzi Je, vina ufanisi wa kiwango hivyo hicho ambacho kinapelekea watu kujenga imani na kuamini kwamba wanaweza wakapata utatuzi wa migogoro yao kwa wakati? Hilo ni jambo ambalo linatufanya wote tufikiri kwa pamoja hapa kwamba tuwe na vyombo ambavyo vimebobea, specialized institution, kwenye utatuzi wa migogoro ya namna hii inayotokana na athari za sekta ya uziduaji. Zikiwepo hivyo vyombo, basi migogoro ya namna hii itatatuliwa kwa wakati, haki itapatikana kwa wakati, na jamii zitaona kuna manufaa ya uwekezaji mkubwa katika sekta ya uziduaji unaotokea katika maeneo yao mbalimbali hapa nchini.